Na mazingira magumu. Kuna watoto wanaishi mazingira magumu, wengine wapo mtaani, wengine majumbani, mazingira magumu. Oh, Dada Rahma, Dada Rahma, oh, Dada Rahma.
Wahudumu wasaidie wakae vizuri hawa vijana. Mbona mnajaa kwenye kona? Hebu kaa vizuri kwenye viti bwana. Kwa tumekaa hapa kanisani naye mbinde mbinde. Unayahubiri anaingia, mengine hayaingii. Mahali pa kupigwa bakola nimemcharaza. Mpe Bwana makofi pia kwa hilo. Kwa maana yake unaanza kumlea mtu ambaye amezoea maisha yake mwenyewe, ana baba ana mama. Sasa wewe unakuwa baba. Kanisani hapa alikuwa anapigana watu ovyo ovyo, ukimkatisha na kukata ngumi. Sasa nilipoona anakatakata watu ngumi, mimi nikamwambia nilicheza karate kabla sijaokoka, sijamsahau. Kwa mawili ukate karate au bakora. Kwa nikamcharaza bakora vizuri, si mara moja si mara mbili. Mwisho amebadilika, tumemuozesha hapa hapa. Kutoka maisha yale ameoa, kutoka maisha yale sasa ana mtoto anaitwa Azaria. Maana ya Azaria, Bwana anasaidia. Maana ya Azaria, Mungu anasaidia. Kwa hiyo mwanaye nikampa jina hilo la Azaria, na yeye akajiongoza akaanzisha foundation inayoitwa Azaria Foundation, maana yake Mungu anasaidia. Na Mungu anayesaidia awasaidie hawa vijana wetu. Narudia tena, Mungu anayesaidia awasaidie hawa, awabadilishe. Baada ya kulala kwenye mitaro watalala kwenye nyumba. Baada ya kuvuta bangi watamhubiri Yesu Kristo. Baada ya kuwa watu wa ajabu watakuwa watu wema kwenye familia na jamii yetu. Hayo ndiyo maombi yetu na hayo ndiyo nia yetu. Kwa nimeona niyaseme haya tu tukaanza kumshangaa Audax, tukawaza labda anafanya kitu ambacho hakimuhusu, lakini yeye ametoka huko akaingia huku akafanana na sisi, amewafuata hao waliowaacha huko ili wafanane na yeye. Jina la Bwana Mungu libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Ongeza tena vigelegele kama unaelewa kile ambacho kinaendelea. Haleluya. Kwangu mimi hii siku ni kubwa, alafu ni siku ambayo imeandaliwa na Mungu mwenyewe. Haleluya. Kwa sehemu namfahamu Audax, lakini sikuwahi kujua safari ya maisha yake. Lakini nilipokuwa nikipitia kitabu hiki nilijikuta kuna wakati machozi yanataka kunitoka. Haleluya. Kwa sababu anaonyesha safari ngumu aliyopitia kwenye maisha yake, na safari hii kuna watoto wengine wanaendelea kupitia kwenye maisha yao jambo ambalo halipaswi kuendelea kuvumiliwa na yeyote ambaye amepewa nafasi na Mungu wa kuendelea kuwa hai hapa duniani. Ongeza tena vigelegele. Haleluya. Wakati huu naomba nimkaribishe Mwalimu Samba. Popote pale ambapo yuko Mwalimu Samba, karibu sana. Utatutambulishia wageni, lakini kitakachofuata hapo utatusomea na risala kabisa, na naomba nipewe taarifa kama mgeni rasmi amekwisha kufika.
Nashukuru. Basi hii ni sala fupi kwa ajili ya uzinduzi wa kitabu cha Zijue Mateso, siku 4380 za mateso yangu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya manispaa ya Temeke ndugu Anzameni Mandali, viongozi wa serikali mliopo katika hafla hii, mkurugenzi wa Brothers Academy ambaye bado hajafika, Robert Rosaula, watoto tuwapendao waishio katika mazingira magumu, Askofu wetu Florent Josephat Katunzi, wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, amani ya Mungu iwe kwenu. Sema amen. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kutumia fursa hii kuungana na mkurugenzi wa Azaria Foundation katika kukaribisha wageni wote ambao mmekuja kuungana nasi kusherehekea uzinduzi wa kitabu chetu pendwa za Zijue Siku 4380 za Mateso Yangu. Kwa niaba ya wafanyakazi wa Azaria Foundation, nawakaribisha wote kwenye tukio hili muhimu la kihistoria. Kwa namna ya pekee napenda kushukuru wewe Mheshimiwa Anzameni Mandali kwa kukubali kushiriki pamoja nasi pamoja na majukumu ya kitaifa na kimataifa ulionayo, lakini umemega muda wako na kuwa na pamoja nasi. Naamini ujio wako utahamasisha watu wengi kuleta ushawishi wa kuwahudumia wengine katika jamii zetu. Amen. Natumia fursa hii kuwashukuru kwa dhati wale wote mlioandaa shughuli hii, hususani wafanyakazi na waamini wa kanisa la Injili Center chini ya Askofu Mchungaji Florent Katunzi. Na washukuru kila mmoja wenu kwa kutoa muda wake kuwa nasi leo. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa, ifuatayo ni historia fupi ya Azaria Foundation. Kwa ufupi, Azaria Foundation ni miongoni mwa asasi zisizo za kiserikali katika taifa letu la Tanzania. Asasi hii sio ya kisiasa, non-political, na sio ya kidini, non-religious. Imesajiliwa katika ofisi ya RITA tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2019 yenye namba ya usajili 5949 na kupata namba ya mlipa kodi TIN namba 139 922 077 mwaka 2019. Makao makuu ya taasisi hii yapo Mtoni Kijichi, wilaya ya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam, ila kwa sasa ofisi inapatikana Mtongani stendi mkabala na ofisi ya klabu ya Simba. Taasisi hii ilianzishwa mwaka 2019 na huyu ndugu Audax Abel Sande ambaye alipitia changamoto na mateso mengi katika maisha yake zaidi ya siku 4380 tangu akiwa mtoto baada ya kufiwa na wazazi wake. Kwa hiyo alibaki yatima. Ndugu waheshimiwa mgeni rasmi, Azaria Foundation historia yake kwa mapana inapatikana kwenye kitabu kiitwacho Zijue Siku 4380 za Mateso Yangu, ambacho leo ndio tunakizindua. Asasi yetu ina wafanyakazi watano wanaojitolea kwa moyo bila malipo yoyote ili kusaidia jamii yetu Kitanzania. Pia inapata ushauri kutoka wadau mbalimbali walioko serikalini, watu binafsi na mashirika mengine wanaojihusisha na masuala ya kijamii. Pia ina bodi ya wadhamini ambao wameainishwa kwenye katiba yetu kulingana na sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kulihudumia kundi lengo la watoto waishio mazingira magumu, yani kuanzia miaka 8 mpaka miaka 25. Mpaka sasa asasi yetu haina mfadhili yoyote ambaye ameweza kujitolea ili kuendesha shughuli mbalimbali kama zitakazoainishwa kwenye malengo ndani ya risala hii. Mkurugenzi kwa kushirikiana na wafanyakazi hutumia vipato vyao vidogo ili kuweza walau kuendesha shughuli mbalimbali, ingawaje si kwa ufanisi mkubwa, ili kufikia maono na malengo ya asasi yetu. Ndugu mgeni rasmi, mabibi na mabwana, Azaria Foundation baada ya kufuatilia changamoto za watoto wa mitaani imegundua kuna makundi mawili ya aina za watoto wa mitaani. Kundi la kwanza la watoto ni kuanzia umri wa miaka 8 mpaka umri wa miaka 17, na kundi la pili ni kuanzia watoto wenye umri wa miaka 18 mpaka 25. Yafuatayo ni malengo ya asasi hii. Namba 1, kutembelea watoto wa mitaani mara kwa mara katika mazingira yao na kuwapa upendo wanaokosa kwa wazazi na pia kuwatia moyo. Namba 2, kutoa elimu au semina za mara kwa mara kama vile haki za watoto, uwajibikaji wake, ukijikinga na kujiepusha na uhalifu na namna ya kujipatia kipato kihalali. Namba 3, kuelimisha watu juu ya upendo, uwajibikaji, ulinzi na kujali watoto wote waishio mazingira magumu hata mazingira ya kawaida. Namba 4, kufungua kituo kikubwa ambacho kitaweza kulea watoto na kuwahudumia na kuwapa mahitaji yao muhimu kama vile malazi, chakula na elimu. Namba 5, kutoa misaada kama vile ada, uniform au sare kwa Kiswahili na vifaa vya kusomea na yani madaftari na watoto.
Ambao wanaishi majumbani na wengine wapo katika mazingira magumu. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio. Mpaka sasa tumefanikiwa kutimiza malengo yafuatayo. Namba 1, kutembelea watoto waishio katika mazingira magumu maeneo ya Ubungo stendi, ambao kwa idadi yao tuliweza kuwaona watoto 87. Namba 2, kuwatibia watoto watatu ambao pesa zimetoka mifukoni mwa mkurugenzi makamu mwenyekiti, yani Beatrice Masumbuko, na padri wa Dogodogo Center anayeitwa Father Mati. Namba 3, kuandaa semina ya watoto waishio katika mazingira magumu ambao tulifanya kwa watoto 69 na michango ilitoka baadhi ya waumini wa kanisa letu zuri la EAGTC Center linaloongozwa na Askofu Florian Joseph Katunzi. Na semina hii ilifanyika tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka huu, mwaka 2020. Ndugu mgeni rasmi, ziko changamoto. Namba 1, mpaka sasa kipato tunachokitegemea ni pesa kutoka kwenye mifuko ya wafanyakazi wanaojitolea na baadhi ya wachache wanaotushika mkono ambao ni kwa kiasi kidogo sana, haikuweza kukidhi mahitaji na kuendesha taasisi. Hivyo inatuia vigumu sana kuendesha taasisi hii. Namba 2, ukosefu wa usafiri. Namba 3, ukosefu wa vitendea kazi kama vile printer, computer, projector. Namba 4, ukosefu wa vyanzo vya kufundishia. Namba 5, ukosefu wa chakula kwa watoto. Namba 6, ukosefu wa malazi kwa watoto. Namba 7, uhaba wa wafanyakazi. Namba 8, kukosa pango la ofisi. Namba 9, kukosa posho kwa wanaojitolea. Ndugu mgeni rasmi, tulikuwa na maombi yafuatayo kwako wewe ndugu rasmi. Namba 1, kwa kuwa tuna lengo la kujenga kituo kikubwa cha kuwalea watoto waishio mtaani na kwenye mazingira magumu, tunaomba kupewa uwanja mkubwa ambao tutaweza kujenga makazi na shule, mfano VETA, kwa ajili ya kusaidia kupunguza watoto waishio mitaani na kuwasaidia kupata elimu itakayowezesha kuweza kuajiriwa na kujiajiri ili kupata vipato wao wenyewe. Lakini namba 2, watoto wadogo, yani kundi kati ya miaka ile 8 mpaka 17, watambuliwe, wapewe elimu, kuwe na madarasa yao, kwa sababu baadhi yao kilio chao ni kurudi shule. Baadhi ya watoto hao naona mbele, wengi wao wanahitaji kurudi shule. Lakini namba 3, vijana kuanzia kundi miaka 18 mpaka 25, maana yake kundi hili linahitaji semina zisizo ili kuweza kuwaelimisha juu ya kuacha vilevi wanavyovitumia ili wasivunje sheria ya Jamhuri ya Muungano wetu wa Tanzania, watambue na waweze kuwa tayari kufanya kazi kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu la Tanzania. Maana baadhi yao unaweza kukuta wanatumia vilevi, wanatumia vitu vya ncha kali, vitu ambavyo ni wembe, visu na vitu vingine ambavyo vinaweza vikasababisha uhalifu. Kwa hiyo madhara kwamba tusiposhughulika na kundi hili itasababisha kuongezeka kwa watoto wa mitaani na uhalifu, hasa zaidi maeneo ya ubakaji na mambo mengine ambayo yanaweza yakaathiri jamii. Namba 4, kupata fedha kusaidia kuendesha shughuli za kila siku kama vile semina, hasa kwa watoto hawa, kulipa pango la ofisi, posho kwa wafanyakazi wanaojitolea, chakula, ada, sare yani uniforms, vifaa vya kusomea na kuandikia kwa lugha ya kigeni, study learning and materials. Maana yake ni kwamba kwa watoto hawa ili wanapokuja ofisini basi waweze kusaidiwa na ofisi. Yako mahitaji mbalimbali ambayo ofisi inahitaji. Kwa mfano, hitaji la kwanza, tunahitaji pango la ofisi kwa mwezi ni shilingi 50,000, mara 6 ni 300,000, kwa jumla kwa mwaka ni 1,800,000. Lakini pia tunahitaji viti, tunahitaji meza, kompyuta, printer, kabati, website tufungue, mishahara, laptop, projector, ada za watoto kwa ajili ya kusomesha watoto, semina ambayo ukipiga mahesabu kwa mahitaji yote ambayo tunahitaji ni 73,600,000. Tunaweza kutokomeza watoto wa mitaani. Sema tunaweza kutokomeza watoto wa mitaani. Ndugu mgeni rasmi, kabla sijamaliza, napenda kutoa shukrani kwa serikali yetu nzuri ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa mchango wake mkubwa wa kupigana na ongezeko la watoto wa mitaani, kuwa bega kwa bega na sisi hata tunapohitaji walimu kutoka kwenye taasisi ya ustawi wa jamii tunawapata kwa wakati. Na pia shukurani zetu ziendee taasisi na wahisani wote wanaochangia kwenye shughuli ya taasisi ya Azaria. Wapo wengi na nitawataja wachache waliokuwa pamoja nasi kwa muda mrefu, kama vile tunaye mchungaji wetu na Askofu Florian Joseph Katunzi pamoja na familia yake ambao wamekuwa bega kwa bega na wameweza kukubali kusaidia kutokomeza swala hili la watoto waishio katika mazingira magumu wanaitwa chokoraa. Lakini pia mke wangu, mke wa Audax Sande ambaye ni mke wake ambaye anaitwa Mary Anthony, lakini pia pamoja na kujua historia yake mwenyewe Audax, lakini pia mama wa mama mbalimbali ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuchangia. Pia nishukuru kituo cha Ngogorogo Center chini ya Father Mati kuweza kukubali kushirikiana pamoja nasi kupokea watoto wetu. Mungu akubariki sana baba, kazi yako ni njema. Na mwisho napenda kushukuru wafanyakazi wote wa Azaria Foundation kwa nyadhifa zao, pamoja na radio media, wapo radio pamoja na waamini wa EGC Center pamoja na BN Studio ambao wanapiga picha na kurekodi baadhi ya matukio, na wote ambao waliweza kuchangia kwa namna moja au nyingine. Ni kwa pamoja nasema Mungu awabariki. Miongoni mwa hao watoto, mgeni rasmi, kuna mmoja ambaye yeye aliamua kuokoka kabisa na kuachana na uhalifu. Sasa hivi ni mlokole kabisa, ameokoka na anampenda huyu Yesu. Sasa hivi ni raia mwema kabisa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu akubariki sana. Mungu aibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza. Naomba kuahirisha.
Ongeza makofi mazuri, ongeza tena na vigelegele kama unayo imani na upendo kabisa ndani yako. Asante sana. Wakati huu makofi na vigelegele wakati shughuli hiyo nzuri inaendelea.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba tuombe kwanza.
Amen.
Jambo hili linagusa Mungu amhurumiaye maskini. Biblia inasema anamkopesha nani? Anamkopesha nani? Kwa hiyo hawa watoto hawa ni watoto wa Mungu, na tunalolifanya ni jambo zuri kabisa. Tunahubiri kwa matendo. Naomba tuinue mikono niombe kabla kitabu hakijazinduliwa. Baba Mungu mwenye nguvu, uketie juu mahali palipoinuka palipo patakatifu, tazama hawa ni watoto wako wa kiume na wa kike. Tumekusanyika kuweka historia ya tukio hili kubwa. Wako ambao wanaona ni kawaida, lakini kwetu sio kawaida. Baba, watu hawa wamesubiri ili kuyatimiza haya mapenzi yako. Kitabu hiki nakiweka wakfu mikononi mwako. Kila anayesoma kitabu kikamguse, kilete maarifa na ufahamu, ili tuweze kuwa na mtazamo wa tofauti juu ya watoto hawa ambao wapo kwenye mazingira magumu. Baba, nani atawalisha, nani atawanywesha kama sio sisi ambao umetupa nafasi? Leo hii ni siku njema, na kitabu hiki kuanzia sasa nakiweka mikononi mwako, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Watu wote tuseme amina.
Amen.
Makofi ya shangwe.
Akabidhiwe hicho kitabu, alafu atakifungua kwa kukata utepe, kisha
Basi wakati anafungua, Bruno, unakuwa unaimba kidogo. Msiba huu. Imba kidogo. Mambo yaende vizuri.
Amen. Acha tuimbe kidogo wakati kitabu kinakuwa kinazinduliwa na wewe unaongeza vigelegele sasa. Haleluya. Ili usilale, inuka tu tena kwa miguu yako wakati tukio hili kubwa la kihistoria linafanyika katika kanisa letu zuri la EAGT City Center. Inuka kwa miguu yako, tupatie wimbo mzuri pale studio, tupate kumuinua Mungu aliye hai. Tupatie wimbo ni wewe, maana ni Mungu ndio amefanya jambo hili kubwa na zito la kuonyesha upendo wetu.
Wangapi wanasema tuimbe kidogo? Au aimbe baadaye? Sasa hivi imba kidogo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nimeambiwa nisome kitabu hiki hapa juu. Kimeandikwa Zijue siku 4380 za mateso yangu na Audax S. Abel. Ni hapa juu tu, sio?
Amen. Makofi na vigelegele. Asante sana.
EAGT City Center oye. Naweza nikasema hivyo maana sisi tumezoea kusema hivyo oye, sio? Mkurugenzi wa Azaria Foundation, mchungaji wa EAGT City Center Katunzi, waumini wa EAGT City Center, wageni waalikwa, watoto wa mitaani, waumini, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mimi naitwa Anzameni Samuel Mandali, ni kaimu afisa tarafa ya Chang'ombe, na hapa nimekuja kumwakilisha DC wetu Godwin Gondwe ambaye ana udhuru, lakini alikuwa ametamani sana awepo hapa. Sasa nimepitia risala hii, nimeambiwa ni walau nijibu kidogo, lakini pia kipekee sana na hasa kwa niaba ya serikali, kwanza kabisa tunampongeza Bwana Audax Abel kwa ujasiri ambao amepitia kutoka kwenye maisha ya kuwa mtoto wa mtaani, huku umetumia mpaka majina mchokoraa na vitu kama hivi, mpaka hatua ambayo amefikia. Ameniambia sasa ameoa, ana mke na ana mtoto mmoja. Hii njia aliyopitia ni ngumu sana. Siku zinazozidi 4000 sio siku chache duniani hapa, ukiwa kwenye hali hii ya mateso, na mpaka sasa amefika hivi. Nafikiri ni mkono wa Bwana umefanya kazi. Kwa hiyo kipekee tulikuwa tunampongeza sana kwa namna ambavyo ametembea mpaka amefika hapa. Wengi hawafiki hivi, wengi wanaishia kufa, wachache sana wanaweza wakafikia hatua hii. Lakini pia tuwapongeze sana, tulipongeze kanisa hili chini ya mchungaji Mr. Katunzi. Lakini nimeona huku nikipitia kuna watu fulani wako Arusha wametusaidia, lakini pia wapo radio. Kipekee tunawashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya nyie waumini, baba mchungaji na vyombo hivyo nilivyovitaja, kumkuza huyu bwana mpaka kufikia hapa. Alikuja ofisini akaniambia, mimi nimeandika kitabu lakini mimi sijasoma. Maana nilivyokuwa naangalia nikawa natafuta nione labda ana degree ya kwanza, ya pili au ni ya tatu. Sikuona. Nikamwambia, wewe hivi vitabu umeandika andikaje bwana? Akaniambia mimi nimetoa mambo yangu lakini watu wamenisaidia. Mimi mwenyewe sikusoma. Huyu bwana ni jasiri kuandika kitabu. Watu wengi wana mambo mengi na wanakufa nayo na yanapotea kabisa kwa sababu hayakuandikwa na kutunzwa kwenye vitabu. Ukishaandika jambo ulilokuwa nalo ukaliweka kwenye kitabu, hata ukipotea sasa wewe, ili jambo litaendelea kuwepo kwa muda mrefu sana duniani. Na watu kupitia kitabu hicho na maelezo uliyoyatoa, watu wengi watabarikiwa na kubadilika kutoka huku kufika hatua aliyofika. Nisiongee sana hayo. Kabla ya kutamka kwamba kitabu chetu kimezinduliwa, niseme nimeisikiliza hii risala.
Amen. Asante.
Niseme haya mambo nimeyachukua
Asante.
na nitayafikisha kwa DC.
Asante.
Na ninaona Alilipa hili jambo uzito mkubwa,
Asante.
na uhakika atafanya mambo mengi.
Asante.
Lakini mfano lipo ombi la kupatiwa eneo, lakini kwa vile ni ombi linachukuliwa hivyo na linafikishwa kunakohitajika. Kuna hii habari ya vijana hawa miaka 18 hadi 25. Kwanza tuseme habari ya kutoa mafunzo, elimu na hivi, sisi hiyo inafanyika sana. Tuna idara ya maendeleo pale wanahusika sana na mambo haya, lakini tuna kitengo cha ustawi wa jamii kipo kwa mganga mkuu, wanahusika sana na habari ya watoto wa mitaani na wanakuwa na mafungu kwa ajili ya kuendesha semina. Mara nyingi wanapata shida kuwapata hawa watoto ili wawape semina. Sasa kama Audax yeye anaweza kuwapata watoto, maana yake kazi yangu kubwa ni kumuunganisha Audax na watu wa maendeleo ya jamii, lakini na watu wa ustawi wa jamii, kazi ambayo itafanywa kwa kushirikiana na DAS ili kupitia Audax hawa vijana wapate mafunzo hayo ya mara kwa mara na baadaye wabadilike wawe watu wazuri kabisa. Lakini lingine lilikuwa ni la kwenye maombi haya yalikuwa manne. Kuna hili la kupata fedha, pia ni lazima tuwe karibu na Audax kwa maana ya kwa mkuu wa wilaya na katibu tawala wa wilaya. Wao ofisi ile ni rahisi kuiunganisha taasisi hii ya Audax ya Azaria na taasisi zingine zinazotoa misaada inayolenga mambo haya. Haya mambo huwa yanakwenda na budget, si ndio? Kwa hiyo zipo taasisi, kwa mkuu wa wilaya ni rahisi kujua taasisi zipi huwa zinalenga zenye vifungu vya kusaidia watoto wa mitaani na NGO zenye kulea watoto hao. Kwa hiyo inakuwa rahisi. Nafahamu pia hata vyakula vinatolewa, lakini na mambo haya ya fedha, laptop na vitu kama hivyo vinasaidia. Kwa hiyo bado nitakuwa na Audax kwa mkuu wa wilaya tuone namna gani mambo haya manne yanafanyiwa kazi kwa kadri ambavyo tutaongozwa na Roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi baada ya kusema maneno hayo, na kwa sababu pia waumini nafahamu wanatakiwa kuondoka, tuseme basi tumekizindua kitabu cha Zijue Siku 4380 za Mateso Yangu na Audax S Abel. Kitabu nimeona kina kurasa 167.
Makofi na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi karibuni sana kwa majibu.
Asante. Kabla mgeni rasmi hujakaa, shauku kubwa ya hawa watu kabla, kwa sababu uzinduzi wetu wa hiki kitabu lengo ni kupata sehemu ya pesa ambazo zitakwenda kumsaidia kuendelea, maana hapo zinahitajika milioni 70 kama tumesikia sala vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo vinahusisha hiki kitabu kuzinduliwa ni pamoja na kupata hiyo support ya sehemu ya pesa ambayo inatupeleka kwenye ile lengo la kupata milioni 70 kukamilisha mpango mzima wa maono ambayo Bwana amempa Audax. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mgeni rasmi tungeomba kusikia kabisa baada ya kukizindua kitabu kutoka kwa mkuu wa wilaya na kutoka kwako mwenyewe, unakizindua hicho kitabu kwa shilingi ngapi, kisha tukuruhusu ukae na tuwaruhusu na wengine waliotusindikiza waseme kila ambacho wamekuja kutusaidia kupata ile milioni 70. Makofi na vigelegele.
Linaweza likawa ni swali gumu kidogo. Kama nilivyoeleza mwanzoni kabisa, huwa unapotumwa mara nyingine hupewi mamlaka zote za kusema mambo yote.
Ndio.
Kwa hiyo siwezi kusemea ofisi ya mkuu wa wilaya kuhusiana na tamko lolote la kitabu hiki, kwa sababu kubwa si unaweza ukasema ukaambiwa labda sisi tusingesema hivyo, kwa sababu hakuambiwa nafikiri kwamba anatakiwa aseme hilo neno.
Nakubali. Asante. Asante. Aha.
Sikutumwa niseme hilo neno.
Asante.
Sasa niwe muoga.
Lakini
Sasa kama mimi sasa sitakuwa mgeni rasmi, nitakuwa kama mtu wa kawaida.
nashukuru.
Kwa hiyo tutaendelea kusikiliza watu wanasemaje, alafu roho itanielekeza nisemeje.
Niombe mgeni rasmi, utaitwa tu mgeni rasmi kwa sababu leo ndio siku ambayo umeitwa kumwakilisha mgeni rasmi. Wewe kama wewe lazima umekizindua hicho kitabu kwa kiasi kadhaa, kisha baada hapo atafuata mchungaji.
Bwana asifiwe. Tumsaidie mgeni rasmi ashike.
Zinambana. Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kwa sababu kitabu kimezinduliwa na tumeshaomba, wageni waalikwa, ndugu zangu, karibuni. Moja moja unasema hicho kitabu kwa shilingi ngapi? Twende haraka haraka.
Haya, nitanunua vitabu kwa gharama ya 100,000.
Makofi na vigelegele.
Haya, 100,000 kwa Jane Magita. Haya, kitabu chako. Makofi. Naomba kitabu kingine anayefuata. Twende haraka haraka wapendwa.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Baba Nela, nitanunua kitabu hiki kwa shilingi 120,000.
Makofi 120,000. Anayefuata njoo. Jamani, ni ya Mama Audax. Sogea hapa kwa mume wako watu wakuone.
Mimi nitanunua kwa shilingi 100,000.
100,000, asante kabisa. Haya, kitabu chako hiki. Au hicho ndio kidogo. Kaa hapo hapo upate kuona.
Oh. Na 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 na. Mm. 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 Watoto wana mazingira magumu. Watoto wana mazingira magumu.
Mimi kiuhalisia kabisa nilikuwa ni mtoto wa mtaani, nilikuwa naishi na wenzangu wote hao, hamna asiyenifahamu wala hamna asiyenijua. Nimelala nao sana nje, tumefanya nao vitu mbalimbali ambavyo hata wenyewe sasa hivi nikikaa wananiuliza ni kwa nini umebadilika. Yaani waga wananiuliza hivyo ni kwa nini umebadilika. Ila mimi kiukweli tokea semina ya ticha wangu Audax ametuletea, amekuja kule Ubungo kututafuta na akatupata. Aliweza kutuchukua na akatuleta hapo uwanja wa Sabasaba, akawa ametupa semina kuhusiana na maisha yake, jinsi alikoanzia na mpaka sasa alipofikia. Kwa wengine tuliokuwepo kwenye lile kundi tulitoka na vitu pale ambavyo tunajiuliza katika kichwa chetu, kama Audax ameishi maisha kama tunaoishi sisi na ameteseka kwa muda mrefu, kwa nini sisi tushindwe kubadilika? Nikawa namlilia Mungu, namlilia Yesu wangu, maana yake mimi nimeishi hapa Dar es Salaam kwa takriban miaka 17. Nipo hapa jijini Dar es Salaam. Nikawa namlilia Mungu, namuomba Mungu anisaidie nibadilike, nipate hata mtu wa kunishika mkono. Basi kilio changu mimi Mwenyezi Mungu alikisikia.
Makofi na vigelegele, ongeza tena.
Mwenyezi Mungu kilio changu alikisikia. Ilikuwa ni siku moja nimekaa, nipo na marafiki zangu, walipita watumishi wa kanisani, wakafika pale wakatuhoji. Katika kutuhoji na mimi mtumishi akaja kunioji, nikawa nimemuelezea na nikamwambia niko tayari kumpokea Yesu awe mwokozi wa maisha yangu. Basi nilichukuliwa pale nikapelekwa kanisani, nikapewa na sala ya toba, nikawa nimemkubali kabisa mimi Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu. Na nilipotoka pale nilirudi kuishi maisha mtaani, lakini nikamwambia Yesu, kama umenibadilisha mimi, nimechukuliwa na watumishi, nimepelekwa kanisani, basi Yesu wewe naomba unisaidie mimi nipate na pakukaa, nisiendelee kukaa mtaani, nionekane ni kijana tofauti na vijana wengine. Yesu aliweza kunibadilisha na akaniletea mtu aliyenibadilisha, akanichukua akanipeleka na pakukaa, na sasa hivi mimi naishi nyumbani. Na nilikuwa nasoma mafundisho, nilipelekwa shule nikasoma mafundisho ya Roho Mtakatifu, nikabatizwa na nikasoma mafundisho ya kukulia wokovu, na hatimaye yote nimeyamaliza. Nimekubali kumpokea Yesu mimi awe mwokozi wa maisha yangu.
Makofi na vigelegele.
Na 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 na. Mm. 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 Watoto wana mazingira magumu. Watoto wana mazingira magumu.
Majumba.